Katika hotuba yake aliyoisoma katika mkutano huo uliowashirikisha viongozi wakuu wa nchi za jumuiya hiyo, Dr. Shein amesema kuwa umefika wakati kwa nchi hizo wanachama wa jumuiya ya IORA kuimarisha zaidi ushirikiano pamoja na kutatua changamoto zilizopo zikiwemo hali ya usalama, kupambana na uharamia baharini, vita dhidi ya dawa za kulevya, ugaidi, athari za tabia nchi na mambo mengine yanayoweza kuleta athari katika nchi wanachama. Ameongeza kuwa nchi zilizopo katika eneo la ukanda wa bahari ya Hindi ambazo zina idadi ya watu zaidi ya bilioni 2 na pato la taifa la jumla kwa mataifa hayo lipatalo trilioni 9, iwapo zikishirikiana vizuri zinaweza kuleta maendeleo ya haraka hasa katika sekta nzima ya biashara za kimataifa na uwekezaji katika eneo hilo. Ameongeza kuwa jumuiya hiyo ina umuhimu mkubwa kwa nchi wanachama, kwani katika kipindi cha miaka 20 imefanya mambo mengi kwa nchi hizo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sekta ya uvuvi, miradi ya kuendeleza na kudumisha utalii, mradi wa kudumisha ushirikiano na utamaduni, kuimarisha usafiri wa bahari na mpango wa kuwawezesha wanawake kiuchumi na mengineyo. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Dr. Shein amesaini makubaliano yaliyofikiwa na jumuiya hiyo katika mkutano huo na kuahidi kuwa Tanzania itachukua juhudi za makusudi katika kuyatekeleza makubaliano hayo kwa lengo la kuimarisha jumuiya hiyo. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wajumbe kutoka katika nchi wanachama wa jumuiya hiyo kuhudhuria mkutano utakaofanyika Zanzibar katika mwezi wa Septemba utakaohusiana na utekelezaji wa mikakati yenye kulenga kuimarisha uongozi wa masuala ya uvuvi, bahari pamoja na rasilimali zake. Aidha, Dr. Shein amewapongeza wananchi wa Indonesia kwa mapokezi yao mazuri na ukarimu wao kwa viongozi na wageni waliohudhuria mkutano huo na kutoa pongezi kutoka kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyemwakilisha katika mkutano huo kwa kutayarisha vyema mkutano huo ambao umepata mafanikio makubwa. Pamoja na hayo, Dr. Shein ametoa pongezi kwa washirika wa mazungumzo ambao jumla yao ni nchi 7 zikiwemo Jamhuri ya Watu wa China, Misri, Ufaransa, Japan, Uingereza, Marekani na Ujerumani kwa kufanya kazi kwa karibu na nchi wanachama wa jumuiya ya IORA, hatua ambayo imewezesha kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi na kimaendeleo katika nchi za ukanda wa bahari ya Hindi. Jumuiya hiyo ambayo imetimiza miaka 20 tokea kuanzishwa kwake ina wanachama 21. Mapema akitoa pongezi yake katika uzinduzi wa mkutano huo wa viongozi wakuu, Rais wa Jamhuri ya Indonesia ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano huo Joko Widodo ametoa pongezi kwa viongozi wote wa jumuiya ya IORA na kusisitiza kuwa azma ya jumuiya hiyo ni kuimarisha ushirikiano na urafiki wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo ili kuona zinaendelea kupiga hatua kimaendeleo, kiuchumi na kisiasa. Mikakati mbalimbali ilielezwa na wenyeviti wa vikao vilivyotangulia, vikiwemo vikao vya mawaziri pamoja na wadau wengine kutoka nchi wanachama katika uzinduzi wa mkutano huo wa kwanza wa wakuu wa nchi na serikali ya jumuiya ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi ya IORA unaofanyika mjini Jakarta, Indonesia. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.